Kwanza niseme moja ya mafanikio makubwa sana katika nchi zote tatu ya mashindano haya ni ujenzi wa miundombinu. Ukichukua hapa Kenya ilikuwa ni Kasarani na Nyayo, na baada ya miaka mingi imehitaji tena kukarabatiwa na kupewa haiba mpya. Ukienda Uganda ilikuwa ni nadhani Nakivubo, lakini sasa wanajenga uwanja mpya, stadium mpya kabisa kule Uganda. Ukija Tanzania, uwanja wa Benjamin William Mkapa ambao ndio wenye katika Afrika Mashariki ndio unaochukua watu wengi, watu 62,000, na wenyewe kwa muda mrefu sana ulikuwa haujafanyiwa ukarabati na matengenezo, lakini sasa umekarabatiwa na unapendeza. Lakini pia Tanzania imeweza inajenga viwanja vipya viwili, Dodoma na Arusha. Kwa mashindano haya pamoja na yote imetusaidia nchi za Afrika Mashariki sasa kuja na miundombinu ya michezo, sports infrastructure na miundombinu ya michezo ya aina yake, ambayo ina maana CHAN ikiisha, AFCON ikiisha, bado tuna uwezo wa kufanya mashindano mengine mengi, yawe ya mpira, yawe ya riadha na mambo mengine. Na michezo ni uchumi, michezo ni ajira, lakini pia michezo ni fahari ya taifa, na kwa sasa itakuwa ni fahari ya Afrika Mashariki.
The Pamoja countries, they reaffirmed their commitment to deliver one of the best CHAN ever in this beautiful part of the continent. And President Motsepe also is committed to accompany the Pamoja country for this exercise to deliver the very good CHAN. This his commitment is also reflected in the structure of CAF here. As you know, we are one as person for CAF staff in each country in order to accompany our partner, I mean the Pamoja. We discussed also about the visa, as we say. I joined that the minister of the respective country mentions. Visa is crucial in order to allow the free movement of the supporters. So they committed to discuss with the respective authority in order to have this.
We will be working with our other ministries in charge of immigration to ensure that we have a seamless visa entry requirements, but also we are discussing a Pamoja visa, which will be very critical for the tournament. The other area that we are discussing, we are looking at the issue of how equipment will arrive in the country. Just like you in the media, will have other people who will come with equipment in the three countries, and that will require either tax exemptions and other related issues. So we also agreed that we'll be working with the respective agencies of government to ensure that the tax exemption as requested will also be worked on. The other area that we agreed is the area of financing and budget management. Remember, this tournament is a $39 million tournament for the three countries of Kenya, Uganda, and Tanzania. And we have agreed that jointly the technical team from CAF and from the three countries will be working together to look at the line items of the budget, and they will be convening on the 10th next week to ensure that they work on those issues and then they report back to us. We also took this meeting to reaffirm our commitment to host the tournament in August this year, and each country is in the area of addressing all the issues required to make sure that the tournament is seamless and successful.
Mine is again to welcome Africa to Pamoja. When I talk about Pamoja, I mean Uganda, Kenya, and Tanzania. Please come and witness. And I'm very sure it will be the best competition in the history of CHAN in Africa. So the rest of the world, welcome to East Africa, welcome to Pamoja.